Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tuna topic inasema haya ndo mambo kila Mkristo atayapitia kabla ya majira ya kunyakuliwa kwake. Haya mambo 8 kila Mkristo atayapitia kabla ya unyakuo. Na ni mambo ambayo lazima uyajue, kwa sababu usipoyajua unaweza kupishana na gari la mshahara. Nikiwa na maana gani? Unaweza kupishana na Bwana wetu wa utukufu, Bwana Yesu Kristo, ambaye yeye ametuweka duniani kwa ajili ya makusudi yake ili tutimize mapenzi yake na kuieneza injili yake na kuweza kumtukuza yeye peke yake. Sasa kusoma Mathayo 24:29 mpaka 51 inazungumzia ishara mbalimbali za siku ya mwisho juu ya unyakuo, lakini pia kusoma kile kitabu cha Ufunuo utaweza kugundua 6 kuanzia ule mstari wa 12 utaweza kugundua Mungu anakuelekeza nini juu ya masuala ya siku za mwisho na unyakuo, na ishara ya mwisho kabisa ambayo utaiona itakuwa ni alama ya sasa majira. Maana alisema kwamba utasikia matetesi ya vita, utasikia watu wanauana, utasikia hivi hivi kufishwa watu, lakini hayo yasikutishie kwa sababu ni mwanzo wa utungu wa majira ya mwisho. Lakini akasema siku hiyo hata malaika hawajui, hata mwana hajui, ila Baba. Lakini ishara hii ndo ile point ya mwisho. Ishara ya kwanza, utaona tetemeko kuu la nchi na mbingu. Hicho kitu jiandae kuja ukiona. Mbili, jua kuwa jeusi kama gunia la singa, jua litageuka kuwa jeusi. Tatu, mwezi wote utakuwa kama damu. Lakini nne, nyota zitaanza kuanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutavyo majani yake au mapoza yake. Kwa hiyo utaanza kuona nyota pupupu zinaanza kudondoka. Utasikia au nyota fulani imedondoka wapi, au sijui nini. Hayo yote utaanza kuyaona. Sasa ukianza kuona hayo, uwe tayari kujiandaa, maana ni majira ya mwisho. Lakini tano, mbingu zitaondolewa kama ukurasa uliokunjwa. Sita, kila mlima na visiwa vitahamishwa toka mahali pake. Lakini saba, wafalme wa dunia, wakuu, majemedari, matajiri, watumwa na waungwana watajificha katika pango, ili wakiogopa sura, wakiogopa kisasi cha mwanakondoo na Baba anayeketi kwenye kiti cha enzi. Nane, wale watu wataomba milima na miamba iwaangukie kwa kuwastiri mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi ambaye ni Baba, na hasira ya mwanakondoo ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Na baada ya hapo tunaona sasa, baada ya hilo tukio kutokea, tunaona hawa Bwana atawafanya yaonekane. Kwa hiyo Bwana atashuka mawinguni. Hapa tutaona ishara zitakazotokea. Ishara ya kwanza itakayotokea, kusoma Mathayo 24:30 mpaka 31 na Ufunuo 7:1 mpaka 17, tunaona kwanza ishara ya mwana wa Adamu mbinguni akija katika mawingu pamoja na nguvu nyingi na utukufu mwingi. Cha pili tutakachokiona, atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Lakini tatu, mataifa yote ya ulimwengu wataomboleza wakimwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Lakini pia kitu cha nne tutakachokiona, hapo ndipo watatakiwa au watatiwa mihuri watumwa, katika watumwa wa Mungu au watumishi wa Mungu au watu wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Ina maana malaika watatia muhuri, na ule muhuri ili uwekewe ni kwa sababu una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo tumewekewa kama muhuri. Kwa wale wenye muhuri wa Roho Mtakatifu ndo malaika watakaobeba. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4:30 mpaka 32, akwambia usimhuzunishe Roho, maana huyo ndo tumetiwa kama muhuri hadi siku ya ukombozi. Ukisoma Waefeso 4:30 mpaka 32. Tunaona sasa kipindi hicho Wayahudi watakaotiwa muhuri watakuwa na watakaobebwa kwenye ufalme au watakaonyakuliwa watakuwa ni 1440, 144,000. Lakini pia tutaona mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu atakayeweza kuhesabu ya watu wa kila kabila, taifa, jamaa na lugha. Na maana hawa sio wa kabila sasa la Israeli, ni watu wote kutoka Amerika, kutoka China, kutoka Japani, kutoka Tanzania, kutoka Afrika. Kwa hiyo ina maana mabara yote yanayokuwa yanabaki na nchi zote ukitoa Israeli. Kwa hiyo Israeli watakaoweza kuokolewa siku ya mwisho ni 144,000 tu. Wao wana idadi kamili na Mungu ameshaiandaa idadi hiyo. Lakini wengine sasa hawa wa mataifa ndo watakuwepo mkutano mkubwa ambao hakuna atakayeweza kuhesabu. Lakini pia tutakuwa tumesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana-kondoo, tumevikwa mavazi meupe na tuna matawi ya mitende mikononi mwetu. Utukufu utaendelea kutuwakia kwa sababu tutakuwa na utukufu wa Baba, lakini pia na taa ya mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Lakini pia Yesu mwenyewe atakuwa ni utukufu, hekima, shukrani. Na maana tutashukuru tukiwa na wazee 24 na wenye uhai, na maana tutazidi kumtukuza kwa sababu Mungu ni mwenye utukufu, hekima, shukrani, heshima na uweza na nguvu zina Mungu hata milele na milele. Kwa hiyo ukisoma Ufunuo 7:13 mpaka 14 ni sawa na Mathayo 24, 21 na 29. Maana baada ya dhiki kuu yale baada ya kufungua mihuri sita, ina maana dhiki kuu zile za farasi mweupe, mwekundu, wa kijani, wa kijivu, wa mwekundu, wa kijivu, mweusi na mweupe. Na baada ya hao farasi, ina maana tunaona kuna pigo litatokea. Tunaona hilo pigo, baadaye tunaona wanachaguliwa kwenye kitabu cha kwenye Ufunuo sura ile ya 6, tunaona ndo watatiwa muhuri, watanyakuliwa. Baada ya hapo sasa ndo tunaona baragumu zinaanza kupigwa, maana huo ndo utakuwa wokovu kwa wale ambao wamechaguliwa na Mungu, na makaburi mengi yatafufuliwa. Kuna wengi watafufuliwa pia kwenye ufufuo huo wa mwanzo. Sasa baada ya ufufuo huo wa mwanzo ndo tunaona mabaragumu yanaanza kupiga. Sasa kuna wale ambao unakuta walikuwa wamesita sita siku ya kuja kunyakuliwa, walikuwa wanamwamini Mungu lakini walikuwa hawajakaa sawa, hawajasimama. Kwa hapo ndipo tunaona mabaragumu yatapita, vita itapita, mnyama huyo ataanza kuwapiga chapa, kuwalazimisha namba fulani nini nini. Hao ndo wengi watakatwa mikono, wengi watakufa, wengi. Sasa wale watakaosimamia ushuhuda, wanaomsimamia Yesu bila kujali mateso na mabaragumu na vitasa watakaopitia, watakaosimama bora wafe, lakini wanamtetea mwanakondoo, wanamsimamia Yesu Kristo, wao watakuwa wanachukuliwa pia kuungana na wale ambao wapo kwenye kiti cha enzi. Kwa hapo ndipo tunaona ni akili yako natakiwa uiseti, ujue kwamba hata kama ukiachwa kwenye unyakuo, basi hata kama bora ukutolea uhai, kwa sababu akikutolea uhai au akikukata mkono au akikutoboa macho au akikutolea utumbo au akikufanya chochote, jua mwisho wa mwisho utaenda kwenye ufalme ukimtetea Yesu. Lakini ukikubali kupigwa muhuri na chata, ukikubali kumpokea mnyama na kumwamini, utaangamia milele kwenye jehanamu ya moto. Kwa hiyo hapo lazima uchague, je, ni uko tayari nipate mateso ya muda mfupi alafu niende mbinguni, au nipate ya muda mrefu niende jehanamu? Nataka nikwambie kitu kimoja, haya mambo ni ya kweli, ni amina. Ukiyapuuza, mwisho wa mwisho utakuja kuyaona kwa macho. Ndipo mataifa yote yataomboleza, waliomuua mwanakondoo, waliomtesa, waliomdhihaki, wote waliomkataa, ndipo watajua kumbe yeye ndo njia, kweli na uzima. Soma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie rafiki yangu, usipomtafuta Mungu kwa sasa kwenye kipindi hichi cha neema ambacho ni cha msamaha wa dhambi, baada ya dhiki kuu yakianza mabaragumu na vitasa, yani hapo utajikomboa kwa damu yako mwenyewe. Sasa hivi tunakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, ni kipindi cha neema. Baada ya hichi kipindi kuisha, watu wakanyakuliwa, wafu wa kwanza wakafufuliwa, hapo ndipo kitakuwepo kilio na kusaga meno, sababu watu watakuwa wanateseka, vita kila mahali, mapigo kila mahali, machafuko kila mahali, na hata wale ambao sasa utakayesimama mpaka mwisho ukamtetea Yesu na mbali na maumivu utakayopitia, hapo ndipo wale watakuwa wanachukuliwa pia kwenye kiti cha enzi. Sasa hapo ni wale ambao walishindwa kuzingatia kipindi hiki cha neema, wamekuja kujikomboa kwa damu zao wenyewe. Nawapenda. In Jesus name, shalom.